Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Baadhi ya wanariadha waliostaafu wa humu nchini wanalitaka shirikisho la riadha humu nchini kufanya uchunguzi zaidi kuhusiana na kesi ya matumizi ya dawa za kusisimua misuli inayomhusu Rita Jeptoo. Wanariadha hawa wanahofia kwamba wahusika wa dawa zilizopigwa marufuku humu nchini huenda hawatachukuliwa hatua yoyote.
Bingwa wa mbio za marathon za Chicago na Boston Rita Jeptoo alipigwa marufuku ya miaka 2 juma lililopita kufuatia matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni mwaka uliopita, huku wengi wakiendelea kutofautiana kuhusu adhabu hiyo iwapo ni kiwango sawa. Wanariadha waliostaafu kutoka humu nchini wakiongozwa na bingwa wa michezo ya Olimpiki makala ya mwaka 2008 Wilfred Bungei wanataka uchunguzi zaidi kufanyika. Wanariadha hao pia wanataka shirikisho la riadha nchini kuwashughulikia wanariadha kutoka maeneo yote humu nchini na haswa eneo la kaskazini mashariki.
If the investigations were done, who was involved? And if, for example, the doctors that were there, why are they not out?
Labda hiyo shida ilikuwa kwa shuki ya Athletics Kenya na manager maybe wa kuangalia namna hiyo.
Iwapo matakwa hayo hayatatimizwa katika kipindi cha juma moja, shirika la wanariadha hapa nchini limeonya kuwa wanariadha watasusia majaribio ya kitaifa ya mbio za nyika.
Now our grievances and our need are met. Failure to which we are going to down our tools, as you can see. I'll give them to the AK fraternity to share and to make the full team.
Majaribio ya kitaifa ya mbio za nyika yatafanyika tarehe 14 mwezi huu. Lynn Wachira, KTN Michezo.